Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center, chumba nambari 16.
Naielekeza zaidi kwenye upande wa maji taka na maji safi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maji septic zilizotengenezwa za maji taka kwa kweli imekuwa kero na hatari ndani ya mkoa wa Mbeya kwa malipuko ya magonjwa ya kipindupindu na kuhara damu. Septic hizo huwa zinafurika na maji kuelekea mitaani, hatima ya watoto wadogo kucheza katika hayo maji. Na bado kuna inzi wanaotua katika maji yale na kwenda katika sehemu zingine ambazo raia wanaishi. Bado maji hayo hayo, kuna septiki za Windini zikifurika zinamwagia mtoni. Kuna wananchi wako ambao kupata maji safi ni shida kwa kukosa shilingi 100 au 200 ambayo ni ndoo moja. Anachota maji ya mtoni anaenda kutumia nyumbani, ambapo watu wanaoishi Windini vinyesi vinamwagikia mule. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naongea hilo sio batili. Ukiteremka Mabatini utawakuta kina mama wanatumia hayo maji, na ukiwauliza watakwambia tunatumia kunywa, kupikia na kufua nguo. Natoka hapo ninakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali yetu ya Tanzania ilijiwekea malengo ya Mtanzania kufikia mwaka 2020 hata aliye kijijini atumie maji safi. Na vyanzo vya maji, chanzo chake mtengenezaji ni mwananchi, ametumia nguvu yake. Lakini leo mwekezaji ana nguvu na maji haya kuliko mwananchi. Hilo jambo limekuwa baya sana. Na kuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna vibanda vilitengenezwa na mkoloni. Vibanda vile anawekwa wakala wa maji safi, anachaji ndoo shilingi 100, na kutokana anabanwa kikodi inabidi apandishe shilingi 200 mpaka 300. Huyu mwananchi wa chini hana, akikosa akienda kuomba ndoo moja hapewi, inabidi aingie mtoni, anachota maji yenye kinyesi yanayotoka kwenye septic akayatumie nyumbani. Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa iangalie hilo, naongea na wananchi wako. Usishangae ukiona mkoa wako au jiji lako limelipuka kwa kipindupindu, watu wanatumia maji ya mtoni wakati bomba zipo. Mnapeleka malengo vijijini kwamba mwaka 2020 unao vijijini watumie maji safi, lakini tukirudi nyuma mlikoanzisha maji, hawa nao wanatumia maji taka, ambapo wanakosa maji taka ya bombani, wanarudi mtoni kwa kukosa shilingi.
Tunakushukuru sana kwanza ulipofika mahali hapa kujua kero zetu ndani ya kweli ya jiji letu hapa la Mbeya. Mkuu wa mkoa, barabara zetu hapa ndani ya uso wa jiji la Mbeya, ukipita mtaa wa TANESCO hapa, ukiwa mgonjwa baba unaanguka, yaani huwezi ukatembea, yaani ni mawe, ni mabonde na mabonde, tunashindwa tuelekee wapi. Tunatamani tukifika hata Mwanjelwa, tukiona hata za kona kila popote pale ni lami tu, lakini ukiangalia kwetu hapa tumeshindwa, tunapita mwenye vichochoro baba, mwenye mawe, tunaanguka sisi wazee unavyotuona hapa. Tunakuomba tuangalie kwa undani sana. La pili, tunaomba kwa maji taka, tunaomba bili baba zinazokuja zingine za maajabu, hao wanaotuma kusoma namba wengi na wasomi baba wanataja mpaka tunachanganyikiwa kwenda kulipa. Tunaomba watuangalie kwa undani sana, tunaomba sana. Hawasomi wanataja, tunakwenda kulalamika, tunapeleka hata hizo bili labda watutetee baba, watakusomea vitu vyenyewe havieleweki mpaka utalipa.
Tunaomba watusaidie kwa undani sana. Kwa mkoa ni mengi, utaangalia kwa undani sana.
Sisi hapa stendi tuna kikundi kinaitwa UWAMA ambacho tunachangishana mpaka sasa hivi tuna mtaji mkubwa ambapo tungeweza kuiomba hata hii halmashauri kama wanapotoa tenda hizi za ushuru, basi kama kimeshindwa kukihudumia kile choo, basi kitupe sisi hiyo tenda, sisi ambao tuna chama chetu hapa stendi kinaitwa UWAMA na mtaji wa kutosha, ambapo kama halmashauri inaweza basi tukabidhi kile choo na iweze kutuwekea sisi malengo kwamba tuilipe halmashauri kiasi gani, basi na sisi tuweze kufanya maboresho, tuweze kukiendesha sisi watu wa stendi. Kwa hiyo kero yangu mkuu wa mkoa ni hiyo tu, lakini jingine hasa ni watu wa TARURA, nimefurahi kusikia wako hapa. Kuna hii miundombinu hii kutoka msikitini huko Soko Matola kuja stendi, kweli watu wanaosafiri hapo wengine ni wagonjwa, wanaletwa stendi, wanasafiri, hawana uwezo wa kupata huduma nyingine, wanaweza wakakodi pikipiki au bajaji, lakini miundombinu si rafiki kwa wakazi wa eneo hili. Kwa kweli ni mashimo ya kutosha. Kwa hiyo kwa sababu kuna kamanda yetu hapa, mkurugenzi wa jiji, naomba unifanyie hiyo kazi ili watu wa TARURA waweze kutusaidia kuhusu miundombinu ambayo si rafiki kwa
Kwa jina naitwa Jacob M. Mwajepero toka mtaa wa Sinde B, mwenyekiti mstaafu. Hoja yangu ya kwanza kidogo niwie radhi, Mheshimiwa diwani amesahau kidogo. Ule mfereji tulipewa na uongozi wa mkuu wa mkoa marehemu Kandoro. Leo hapa tunaambiwa tutapewa kilomita 1 ya kutengeneza barabara kwa lami. Ni kwamba mkuu wa mkoa, hapa tuna watu wa idara mbalimbali. Nimewaona hapa mainjinia wapo. Unapotengeneza kitu nyumbani kwangu, ufuate kilio changu. Hivyo vivuko vingetengenezwa muda mrefu, na hii lami inakuja kutengenezwa barabara, utaikuta haina vivuko. Wale wanaotengeneza sijui wanatoka mbinguni, ni malaika. Si utusikilize sisi wenye kilio. Mkuu wa mkoa, tuna shule mbili umeambiwa, Manga Madaraka, Sinde Primary School, sekondari ya Sinde yenyewe. Watoto ni wengi, ni wengi. Mvua inakuja, wanavukeje wenye umri mdogo? Bila hivyo alivyozungumza mheshimiwa diwani. Moja. Mbili, mkuu wa mkoa, katika ulimwengu kote na uzee wangu huu unaambiwa maji is the first aid for human being. Inakuwaje maji yanatoka Ivumwe hapa hapa na milima yote kwa Mwenyezi Mungu? Ninaomba maji, unasema tutapima mita kadhaa pale ni 200,000. Tuko serious? Tunauona wenyewe. Maji yapungue bei ya kuomba maji na kuomba niko chini. Kero ya tatu, hawa wa idara ya maji hawa tulifungua maji Nzovwe na Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Maji Mbeya yalikuwa yanatiririka ovyo ovyo, locally locally. Wenyewe wako ofisini. Siku moja uje kwenye mtaa wangu uone maji yanavyotiririka. Ni nani amekuanza alipopata? Si idara ya maji. Mpaka tukuite, mpaka tukuite, we ni nani katika jua la Mungu? Uwajibike, wote tuwajibike. Tuwe serious hapa kazi. Unangoja tukuite maji badala ya kunywa binadamu inakunywa halisi. Mbeya kuna nini? Kuna nini hapo Mbeya? Kero ya tatu ni kwamba ndugu mkuu wa mkoa, kama umezunguka eneo linalozunguka kata yetu, anza kwa Mkapa Medium Primary School pale, unakuja kwenye shule tunayozungumza kutokea Kiumbe. Tunakuomba kwa utaalamu wako, mkurugenzi yuko pale, mainjinia, mkuu wa wilaya yuko, utuwekee matuta ya kisheria panapoitwa Kilabu cha Mbanga. Magari yanakimbia yakiwakuta watoto wanatoka sekondari na msingi, ni kwenye mtaa, Ajali kila kukicha. Sisi tuliweka lile tulioweka ni la kienyeji, na sasa halipo, njoo uweke tuta lipunguze spidi kwenye mteremko huu.